Karibuni tu wachungaji huku, wapigeni makofi wachungaji wa Bwana. Amen. Kama mchungaji mahali uliko, uje tu ujitambulishe na utusalimie katika jina la Yesu, na Bwana atakubariki sana. Karibu, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ni Bishop Matano wa Methodist Church in Kenya. Nimekuja tubarikiwe pamoja. Asante Reverend.
Haleluya! Pastor Mwambire, Mount Sinai, Bwana wabariki sana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mwendo wa Panya oye! Yesu anatawala. Kwa majina ni Michael Konde, niko tu hapa barani. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa kupata nafasi hii kuungana nanyi watu wa Mwendo wa Panya ili kutangaza kwamba Mwendo wa Panya sasa ni mwendo wa Yesu.
Amen.
Na Yesu atawale, atamalaki mwendo huu. Tumetabiriwa na tunatabiri kwamba mji huu utainuliwa na Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Tutakaporudi tena mahali hapa patabadilika, maana hii ndio itakuwa senta kabisa ya Ukristo.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana na Mungu atutendee mema sote. Asanteni sana.
Haleluya! Majina yangu naitwa Kazungu na ni mchungaji kutoka Mount Sinai. Walio wageni, karibuni kwa ajili ya injili hii ambayo Mungu amekubali iweko mahali hapa, Mwendo wa Panya. Karibuni nyote.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Basi mbele yenu najulikana kama Mchungaji Eliud. Na hudumu chini ya Reverend Ben Mount Sinai nikiwa pale Mtwapa, na leo tuko hapa Mwendo wa Panya. Tangu juzi tukiwa hapa tukitangaza wema wa Mungu, tukitangaza ya kwamba Yesu anaweza. Na watu wa maeneo haya nataka niwaambie ya kwamba mumebahatika sana ya kwamba neno la Mungu ama Injili imewafikia mahali hapa. Kwa hivyo ni fursa yenu ya kwamba mkaweze kuikubali na kuipokea Injili ya Bwana, kwa sababu inaleta mema katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mahali hapa, labda umeteseka, labda umehangaika, ukiwa mahali hapa, labda umesumbuka kwa njia moja ama nyingine, jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Navyofungua moyo wako tu ukampokee Bwana na kuhakikishia maisha yako hayatabaki vile yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemtuma mtumishi wake kwa ajili yako, si kwa ajili ya jambo lingine lile, lakini ni kwa ajili ya maisha yako yasibaki vile yalivyo, lakini ni kwa ajili ya maisha yako yakaweze kubadilika. Maana Mungu aliona uhitaji ya kwamba wewe mahali ulipo unamhitaji Bwana, ndiposa akatutuma kuileta injili mahali hapa. Basi ni jukumu lako, ni jukumu la yule mwingine ya kwamba ukaweze kuipokea injili hii na ukaweze kubarikiwa. Watu wa Mwembe wa Panya, Mungu awabariki sana kwa neema hii ambayo imeweza kuwafikia. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwendo wa Panya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Joshua, nimetoka sehemu zile za Mount Sinai, lakini nahudumu kule Shariani. Nawakaribisha sana hapa na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi ni mchungaji kutoka Mount Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimevuka ile mipaka, niko kule sehemu za Mavueni, ndiko ninakohudumu. Bwana Yesu asifiwe, nikiwa chini ya Pastor Beni. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba Mwendo wa Panya mmepata baraka, mmepata neema ya Bwana kwa ajili ya injili hii ambayo imewekwa mahali hapa. Haijakuwa rahisi, lakini kwa ajili yenu Bwana ametukuka mahali hapa. Kabla sijaachilia tu maandiko haya katika kitabu cha Isaya 1 na mstari wa 18. Sitaongea maneno mengi, lakini inasema ya kwamba mukikubali mutakula mema ya nchi, lakini mukikataa basi mutaangamizwa kwa upanga. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Mimi kwa majina anaitwa Mchungaji Isaac Mwabonje, niko chini ya Reverend Benson Ndungi, kanisa ni Mount Sinai. Mimi nimevuka huko juu milima mine huko Godoi. Mungu awabariki sana.
Amen. Tuwapigie makofi wachungaji. Amen. Wacha tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya uaminifu wako kutuleta sote mahali hapa jioni hii ya leo, ya kwamba Bwana ukaweze kunena na maisha ya watu wako. Naomba uwepo wako uwe pamoja nasi mahali hapa. Bariki neno lako, bariki maisha ya watu wako, bariki mwendo wa panya, ukaibadilishe e Bwana, kama vile mji wa Ninawi ambao ulikuwa umeharibika, lakini Bwana kwa ajili ya watu kubadilika, Bwana wa majeshi ukaweza kuubariki mji ule, na hata siku ya leo mji huu naomba ukaubariki kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tunasoma Waibrania mlango wa 2 kuanzia 1. Labda uniongezee volume kabisa your microphone. Waibrania 2:1. Kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa la uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii, ambao kwanza ulinena na Bwana, kisha ukathibitika kwetu kwa wale waliosikia, Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao twaunena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata mkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Mmemfanya mdogo punde kuliko malaika, mmemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawadha juu ya kazi ya mikono yako, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi haya ambayo tunayasikia, tusije tukayakosa. Inapaswa tuwe makini na maneno haya ya kitabu cha unabii hiki, ili tusije tukayakosa. Kwa maana lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa la uasi liliweza kuhesabiwa ujira wake. Ikiwa malaika neno lake lilikuwa imara, na Mungu aliheshimu neno la malaika, na kila kosa la uasi likapata ujira wa haki. Yaani malaika wasioilinda enzi yake waliweza kuhukumiwa mauti ya milele. Wale malaika waliokosa wakati huo wamewekwa katika vifungo, na pia neno la malaika lilikuwa imara, Wale malaika waliotumwa pia neno lilikuwa imara, halikugeuka. Kwa mfano, malaika aliyetumwa kwa Bikira Mariamu, neno la huyo malaika lilikuwa imara, na sasa ikatendeka vile malaika alivyoongea. Mwandishi wa Biblia inasema ya kwamba je, sisi tutakosaje kupona tusipoujali wokovu huu mkuu ambao kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe? Yaani Mungu mwenyewe aliongea kuhusu habari za wokovu, akiongea na nabii Isaya ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Yaani Yesu alitabiriwa hata na Musa, akasema, Musa akasema kutatokezea mtu ndugu yenu kati yenu ambaye atakuwa mtawala, mutamsikia yeye. Yaani Yesu alitabiriwa na manabii wengi ya kwamba atazaliwa. Hata tuliona jana, hata tuliona juzi ya kwamba Yesu alitabiriwa. Haya si mambo yetu tuliyoyaleta, lakini ni mambo ambayo yalikuweko tangu enzi za manabii, ya kwamba ilikuwa kutazaliwa mtu anaitwa Yesu, na ikaja ikatimia, lile neno likawa imara, hata malaika neno lake likawa imara. Je, tutakosaje kupona tusipojali wokovu huu ambao kwanza ulinenwa na Bwana, na tena Mungu akaona haitoshi, akatuma ishara na miujiza kupitia nguvu za Roho Mtakatifu kwa mitume na manabii, kina Petro, kina Paulo. Hata kivuli cha Petro kiliweza kuponya magonjwa, na hata Paulo akiombea watu wanafunguliwa. Tunaona kwamba Petro na Yohana pale katika mlango mzuri, kiwete alikuwa hajaenda kabisa tangu azaliwe, na sasa wakaingia hapo na wakasema, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho hiki, kwa jina la Yesu wa Nazareti simama. Na yule kiwete akasimama. Kwa hivyo ishara na miujiza zikatendeka kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, yani ili kwamba mwanadamu aamini ya kwamba Yesu ni kweli, ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa hivyo kwa udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu, ili watu waamini, haya yote yalitendeka ili mwanadamu aamini. Sema amen. Pige Yesu makofi. Yani ili usiwe na swali kuhusu Yesu. Kuna mtu ni mgonjwa, kwa jina la Yesu anapona. Yani hakuna vile ambavyo unakosa kuamini, kwa sababu unaona kwa macho. Si kitu ambayo utasikia tu, lakini utaona kwa macho. Ndiposa jana nikakwambia, leta mgonjwa tu hapa, leta mtu ambaye ana shida hapa, utaona kwa macho akifunguliwa hapa. Kwa nini uone kwa macho? Kwa sababu bila ishara na miujiza hautaweza kuamini wewe. Ndio maana naruhusu Mungu ya kwamba kupitia ishara na miujiza ukaone na ukaamini ya kwamba Yesu ni kweli. Maandiko yanasema tutapona vipi tusipojali wokovu huu? Ili wewe upone ni ujali injili hii, ni ujali wokovu wa Yesu. Ili wewe upone ni ujali wokovu wa Yesu. Ili maisha yako yabadilike ni ujali ndani ya moyo wako kuhusu mambo ya wokovu. Ukianza kujali kuhusu wokovu tu, ukianza kujali kuhusu wokovu, wewe unapona, wewe unapona, nyumba yako inapona, kazi yako inapona, afya yako inapona. Ukianza kujali kuhusu wokovu, ukianza kujali wokovu, ndoa yako inapona, maisha yako yanapona, mambo yako yanabadilika. Ukianza kujali wokovu mkuu.
Haleluya. Na mimi nimekuja, nimetumwa na Mungu ili nidhihirishe nguvu za Roho Mtakatifu kwa wewe ambaye una shida. Nilikwambia wenda wazimu wanapona, nikakwambia wenye ukimwi wanapona. Hakuna linalomshinda Bwana, ili tu uamini, ili tu uamini. Geukie jirani yako mwambie, kwa Mungu wetu hatubahatishi, tuna ujasiri, hatubahatishi. Sema amen. Wakati ule kuna nabii mmoja alisema, tutasitasita kwa mambo mawili hata lini? Ikiwa Baali ndiye Mungu aabudiwe leo, na ikiwa Bwana ndiye Mungu na aabudiwe leo. Na wakaonyeshana nguvu, wakaonyeshana nguvu. Leo tumekuja kuonyeshana nguvu. Sema amen. Kama Mungu wetu anaweza, leta mgonjwa hapa, leta mwenye shida hapa, tuonyeshane nguvu. Na kama una uchawi mkubwa, ni jaribu sasa hivi. Tupa uchawi wako sasa hivi. Yani tupimane nguvu, tupimane nguvu, ijulikane leo ya kwamba ni Mungu gani anayeweza, ni Mungu gani anayeweza, ni Mungu gani anayeweza. Eliya akasema, hebu sasa tutengeneze, kila mtu na madhabahu yake, atengeneze kila mtu na kuwe na sadaka, kila mtu atengeneze, kila mtu atengeneze. Wekeni maji. Wakaweka maji katika hizo kuni. Sema sasa kila mmoja aite Mungu wake, kila mmoja aite Mungu wake. Wewe Mungu wako kama anajibu tuone. Na sasa kama Bwana ndiye Mungu, sasa ijulikane leo. Nafikiri mwimbaji huyu alikuwa karibu hapo, asema na ijulikane kama yuko Mungu wa Eliya. Hiyo nyimbo ilipatikana hapo. Mpige Yesu makofi. Haleluya. Eliya kwa sababu anamjua anayemwamini. Oh, haleluya. Geukie jirani yako muulize, unamjua uliyemwamini? Kuna watu wanabahatisha, hawana uhakika na wanachokitafuta. Jana nilikwambia watu walitegemea Kajiwe akakufa, wakategemea Kabwere akakufa. Huyo Beba simuoni tena sasa. Uliza jirani yako, Beba yuko wapi? Lakini Yesu yuko leo, jana, leo na hata milele. Sema amen. Sema amen. Nikakwambia siku moja utaenda kwa mganga na ukifika hapo uambiwe amekufa jana, utafanya nini? Yule unayemuita mkali wao, basi hapa kuna zaidi ya mkali wao. Jina lake anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu, zaidi ya mkali wao, zaidi ya mkali wao, zaidi ya mkali wao, zaidi ya mkali wao. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Eliya akasema, anzeni nyinyi kumuita. Wakaita, wakaita mpaka wakachoka. Wakasema, Eliya akasema, iteni kwa nguvu, labda amelala ataamka. Wakaendelea kuita, wakaendelea kuita, mtukuseni pengine arere. Eliya hata hakuongea maneno mengi. Mimi sina mahubiri mengi, sina mahubiri mengi. Watu wa Mungu hawana mambo mengi. Eliya akasema, e Bwana, wakujue ya kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako, na haya nimeyafanya kwa neno lako. Sema amen. Gusa jirani yako, mwambie Mungu wetu anataka maombi mafupi tu ya imani. Na aliposema hivyo, Biblia inasema moto ulishuka kutoka mbinguni na ukateketeza ile sadaka yote, na wale wakashindwa. Na akasema kwa sababu mmeshindwa, akaamurisha, akawakamata manabii wa Baali asiokoke hata mtu mmoja, akawaua katika kijito cha kusini pale chini, akawaua wote. Leo miungu inakufa yote. Miungu ya mwendo wa panya inakufa yote. Miungu ya uchawi inakufa yote. Miungu ya mahali huku inakufa yote. Sasa sikia, mimi nimeiua, tumeiua hiyo. Hasa ukienda kwa mganga hata hana kitu huyo, tumeua. Mwambie jirani yako tumeua, hakuna kitu huko. Sema amen. Nyosha mkono wako mtumishi wa Bwana mahali uliko. Sema Bwana Yesu, huku mwendo wa panya tunaua uganga, tunaua uchawi wote, tunaua mashine yote, tunaua mizimu yote, tunaua mashine yote, tunaua uchawi wote, tunaua mashine yote, tunaua uchawi wote. Kuanzia leo asipatikane uchawi, usipatikane mzimu. Tumeua kila kitu. Tunajenga madhabahu ya Bwana Yesu pekee. Ukatukuzwe mwendo wa panya, ukaabudiwe mwendo wa panya, wewe peke yako. Sema amen. Sema amen. Sasa kile ambacho ulikuwa unatumainia nimekiharibu, na hili utaliona, utaliona hii neno, utaliona. Ukienda huko hakuna kitu. Njoo kanisani kuna kitu. Njoo kwa Yesu kuna kitu. Kuna msaada tena bure. Kwa Yesu ni bure. Sema amen. Haleluya. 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 Leo tunatangaza ya kwamba mtu yoyote atakayemwamini Yesu anapona. Atakayejali wokovu huu mkuu anapona. Sasa anamrudisha katika yule mtu wa kweli wa kwanza Adamu, ambaye alikuwa ametawadhwa juu ya kazi ya mikono yote ya Mungu. Maana shetani ndiye aliteka advantage wakati ule. Sema amen. Sasa sema mwanadamu ni nani hata umwangalie? Umemtawadha, ulikuwa umemtawadha juu ya kazi ya mikono yako yote. Maana aliambiwa go and have dominion. Sema amen. Nenda utawale. Lakini shetani alipoingia, tunatawalwa sisi. Ukimwamini Yesu unarudishwa Edeni yako ya kutawala. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. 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 Ni wangapi wanampenda Yesu? Ishara na miujiza kupitia nguvu na udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Mpaka kivulivuli cha Petro kinaponya wagonjwa. Hakuna mtume, hakuna nabii ambaye hajajiunganisha na Mungu wa kweli anaweza kutenda haya. Na mahali fulani Paulo anasema katika Matendo ya Mitume 14:13 anasema ya kwamba Daudi alipomaliza shauri lake la Mungu alilopatiwa chini ya jua, aliona uharibifu. Sema amen. Lakini huyu hakuona uharibifu. Nani? Yesu. Kuna tofauti. Nilikwambia jana ya kwamba Yesu alipokuwa hapa alikuwa anaongea maneno watu hawaelewi. Akasema mimi nautoa uhai wangu halafu nitauchukua mwenyewe.
Agizo hilo na lilipatiwa kutoka kwa Baba. Akakufa tena akafufuka, akarudi tena hai. Hakuna mtume wala nabii ambaye aliongea haya. Aliyekufa akafufuka hakuna. Ndio maana yuko tofauti. Sema amen. Na akasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuliwa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hakuna nabii wala mtume aliyeongea haya kubeba mizigo mizito ya watu. Wewe unaenda kwa mganga, huyo mganga nyumba yake anafanya kuingia hivi. Yeye ambaye unamwamini ana mashida kibao, hata watoto wake hawasomi. Kitanda ni cha mwakishi huyo mganga, hata matresi ya 1500 inamshinda. Tena unaenda kwake akutengenezea upate kazi poti. Usiwe kama mimi nilidanganywa wakati sijamwamini Yesu. Sema amen. Nimevunja kila nguvu ya uganga kuanzia leo. Haitakuwa na nguvu tena huo uganga. Mganga anakupatia hirizi inaitwa wende ili upendwe, ndio ushikwe na ukimwi. Si ni shetani atamfitinisha shetani wenzake kweli? Haleluya. Anakupatia hirizi ili upendwe na wanawake. Sijui kama kuna hirizi ya wanawake nao wapendwe, sijui kama iko. Haleluya, haleluya. Shetani anakupeleka kwa shetani wake mkubwa ukufe. Ni mizigo hiyo unapatiwa. Hata mwanamume mzima ambaye alifika university, lakini kwa poshi yake kuna lihirizi likubwa, elimu imemsaidia kweli? Ana lihirizi likubwa. Siku moja tulikuwa mahali akatoa poshi likaanguka, lidude likubwa lina chapa ya simba, na alifika Nairobi University pamoja na hirizi yake hapati kazi. Haleluya, haleluya. Ndio nikajua shetani ni mwongo. Yesu peke yake ndiye mkweli. Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuliwa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nitawapatia raha nafsini mwenu. Sema amen. Atatupatia raha nafsini mwetu. Siku moja nilienda kule King'orani miaka ya nyuma, naitwa na Mwarabu mwingine hamjui Yesu, ambaye alikuwa hana amani. Naangalia hivi friji yake imejaa makuku na manyama, hana amani, hata hakuli, hana amani. Mimi niko na amani nawe. Nikamwombea, alafu nikasema kwamba hebu nipatie kuku mmoja hapo. Akasema chukua pasta hata watatu. Nikachukua watano. Pigie Yesu makofi. Maana anavyo lakini hana amani. Sema amen. Haleluya. Maana Yesu anasema amani yangu nitoavyo sivyo ulimwengu utoavyo. Hawana amani.
Maana maandiko katika Isaya inasema hakuna amani kwa wabaya. Lakini jioni ya leo kuna habari njema ya kwamba ukijali wokovu utapona. Ukijali wokovu utapona. Ukijali wokovu utapona.